Kuna jambo ambalo mimi limenishangaza sana na mwenyekiti wetu ameliaddress, japo mahakama imelizungumza, lakini amelieleza vizuri sana. Mimi nimeshtakiwa mara kadhaa, nimehudhuria kesi nyingi mara kadhaa. Hii ni kesi kubwa. Mwenyekiti wetu au serikali wanasema wana mashahidi 30. Mwenyekiti kwa kuanzia tu alitaja mashahidi 15, kwa hiyo ni 45. Leo shahidi mmoja tu siku nzima imeisha hajafanyiwa cross examination, lakini kwenye cause list wameandika mpaka tarehe ya hukumu kwamba kesi itaisha tarehe 11, tarehe 12 wanatoa hukumu. Sijawahi kuona mimi kesi inaisha leo, hata kama ni ya kuku, kesho hukumu inatolewa. Lazima majaji watapata muda wapitie zile hoja, waandike judgment. Nani aliyesema kwamba, nani aliyeandika hiyo hukumu kwamba itatoka tarehe 12? Na jambo hilo tuna question na hatutanyamaza, hatutakubali. Ni jambo linalotupa mashaka makubwa sana kwamba inakuwaje cause list inatoka mpaka inaeleza siku ya judgment. Inawezekanaje hicho kitu? Mimi sijawahi kuona kesi ishe tarehe 11, tarehe 12 mashahidi nani hukumu. Na mashahidi hao wanaweza kukaa pale, ukahojiwa leo, kesho ukafanyiwa cross examination, siku inayofuata ukafanyiwa nyingine. Hiyo inawezekanaje?